Naitwa Aneti Rafaeli Rumbila. Nilijifungua tarehe 15 mwezi wa 10.
Yule mama yangu aliyejifungua mapacha wanne yuko wapi? Ah! Hongera.
Shikamoo.
Siku ile niliwashika wote watatu. Na mwingine? Na huyu hapa. Oh. Sasa leo siwezi, sijakaa.
Unamshika wapi?
Siku ile nilikuwa nimekaa watatu nikamweka kwenye mapaja. Hongera mama. Amejifungua watoto watatu. Alikuwa amejifungua wanne, mmoja amefariki. Hongera mama.
Asante.
Hongera sana kwa kweli.
Asante.
Mungu ni mwema, wanaendelea kukua.
Wako vizuri, namshukuru Mungu.
Wako vizuri. Sawa.
Wako vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Sio kenyewe.
Watoto watatu. Hongera, naona umechangamka. Mume wako yuko wapi?
Hongera sana.
Yuko hapo nje amenisubiria.
Mume wake yuko vizuri sana. Mume wake?
Amenenepa.
Yani mume wake yuko vizuri, nimempenda. Yani ndio wanaume wa mfano. Anasema, mama, shughuli pevu hii. Shughuli pevu hatulali. Sawa, basi vizuri.
Maskini.
Nashukuru. Kwa hiyo wanakuwa vizuri.
Wako vizuri.
Sawa sawa. Nawe mwenyewe uko vizuri.
Naendelea.
Alafu naona hata uzito umeongezeka.
Wana uzito kabisa, wanaonekana.
Hebu Grace washike, maana tulienda wote. Tulienda na Grace kuangalia. Mama na watoto mapacha wanne. Alafu mwili wako mdogo.
Nikashike. Hongera sana.
Mama amejifungua mapacha wanne.
Asante.
Bahati mbaya mmoja amefariki. Huyu hapa mama mwenzetu.
Asante sana, asante. Asante sana.
Nani?
Alexis Stefano. Natokea Kasulu, kata ya Mrusi.
Ni baba watoto wangapi mpaka sasa hivi? Ama
Ni baba wa watoto, nimefanikiwa kwa watoto wawili, ila baadaye nikasaidia kwa watoto wanne mapacha. Yeah.
unajisikiaje baada ya mke wako kujifungua watoto wanne?
Najisikia amani kwa sababu nimependelewa. Yeah.
Ni mtu wa kwanza kwa Kasulu, si ndio?
Kasulu, yeah. Nafikiri kuna ambaye itokea alizaa watatu, ila mimi ni kama wanne. Mungu amenipendelea kuzaa wanne.
Tuambie ulilipokeaje, kwa sababu wengine huwa wanakimbia baada ya hilo.
Hilo hapo manesi wa Kabanga wanipigia simu baadaye kwenda kule walifanya kikao, ila baadaye sasa nikamwambia haina shida, pambana, labda nikishindwa baadaye nao watangaza kufanya kama serikali.
Vipi, unapata msaada wote kutoka serikalini?
Msaada bado, lakini Mheshimiwa Ndalichako alikuja kuniona akaniletea zawadi baadhi baadhi.
Na zawadi hizo unazizungumziaje sasa? Nini ambacho ungependa kumwambia Mheshimiwa Ndalichako kama mbunge?
Za kama mbunge.
Unamwambia nini?
Yaani shukrani. Ila sinichoke tena.
Wanaume wengine unamwambia nini?
Wana mwingine la kuambia si ila sifanyi mpango tu kwa sababu peke yangu nisingeweza. Ndio hivyo. Kibinadamu siwezi.
Yaani kwenye kuwa bega kwa bega na mwenzi wako, kuna wengine wanakimbia, wengine wanawachia.
Yaani kwa mimi kwa formula kwanza mara ya kwanza nipeleka nini ultrasound, ila kwa baadaye nikawa nimempoza poza ili asiwe na jaziba wala nini kwa nini na mshtuko wote ule. Kwa alikuwa imara.
Amejifungua kwa njia ya kawaida.
Kwa njia ya kawaida ndio.
Sawa.
Na unaonaje watoto wanavyoendelea kama baba?
Watoto natumia maziwa
Lakini
lactogen kwa sababu maziwa ya mama ni madogo sana.